Tafiti mbalimbali ili kuweza kuibua masuala mbalimbali, lakini pia uwe na uwezo wa kujua kile ambacho unakiandika katika eneo hilo husika, unakimudu kweli kweli, ili uweze kutoa elimu kwa walaji wa mwisho.
Mbalimbali kuibua. Umejikita wapi? Habari gani unaandika?
Nimejikita katika habari za uchunguzi. Na basi tuachane na hiyo, tuelekee sasa mkoani Tabora ambapo mkurugenzi wa manispaa ya Tabora John Bosco amepewa wiki moja kumtafuta mkandarasi aliyejenga choo cha shule ya sekondari ya Mirambo kwa gharama ya shilingi milioni 50, lakini choo hicho kimetitia muda mfupi baada ya ujenzi wake kukamilika.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake ya kukagua miradi ya usimamizi endelevu wa misitu ya miombo. Mwandishi wetu Doto Elias ana taarifa zaidi.
Miradi ya usimamizi endelevu wa misitu ya miombo mkoani Tabora inatekelezwa pia katika shule za sekondari za Tabora wasichana na Mirambo kwa kujenga majiko banifu na yale yanayotumia biogas itokanayo na kinyesi cha binadamu. Hata hivyo, jitihada hizo zimegonga mwamba katika shule ya sekondari Mirambo baada ya choo kilichojengwa ilikuwa chanzo cha kutoa biogas kutitia.
Mradi umesimama, twende ukaangalie. Ona. Watu inaweza kupeleka na wewe. Tulitakiwa tupate gesi nyingine ambayo inakwenda kule. Jengo halitumiki kwa sababu linatitia. Mmelipa milioni 50 zimeondoka, choo hakitumiki, hakifanyi kazi, habari imekwisha. Mlizia wote wote wote, na kama amestaafu aliyekuwa injinia aitwe aje hapa.
Kutitia na kupasuka kwa miundombinu ya choo cha Mirambo Sekondari kilichojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 50 mwaka 2013 kukamuibua mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri.
Milioni 50 hapa zimekufa, zimeondoka. Mradi wa UNDP wa miombo huu tunaozungumza hapa, wanao kule wameweka milioni 18. The whole thing milioni 68 zimekufa, zimeondoka, alafu watu wote tumenyamaza hivi, tunafikiri ni jambo la kawaida. Haikubaliki kabisa. Hii nasema haikubaliki. Haji hapa kwa utaratibu huu wa kistaarabu, nitamuoda RPC atuletee huyo mtu huko aliko, aje hapa akajibu.
Akiwa katika shule ya sekondari ya Tabora wasichana, Mwanri akabaini uchafu katika shule hii kongwe.
Namna hii. Mmekaa na tatizo hapa, mnaliangalia hapa, hakuna mtu anakaa, mnasema tunakaa vikao hapa, hii kitu lilipotoka na nani? Wiki moja inakwisha hapo. Nikikuta uchafu hapa, wote mtaondoka.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TV.